Jumamosi ya tarehe 24, si ndo kesho. Tunajua kuna mchezo wa mechi ya hisani, mchezo ambao utawakutanisha timu Feisal Salum Abdallah FEITOTO, lakini pia timu Bui, na mchezo huo utapigwa pale Mao saa 10 kamili za jioni, na getini pale utalipia buku 3 tu kushuhudia burudani hiyo. Nakumbuka mchezo huo lengo kuu ni kusaidia wamama wajawazito na wasiojiweza. Mimi niko Ziwatue huku sehemu ambapo anatokea goalkeeper kutoka hapa visiwani Zanzibar ambaye sasa hivi anakipiga pale Singida Big Star, anaitwa Ibra Parapanda. Tuko hapa kwa ajili ya kufahamu amejiandaaje akiwa kama ni goalkeeper ambaye siku ya kesho anatarajiwa kuzima timu Bui. Tutafahamu mengi kutoka kwake, lakini pia historia yake, background, wapi ameanzia mpaka kufikia pale Singida. Mambo vipi?
Poa.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Hebu kwa wale wasiokufahamu, ungejitambulisha kidogo, Ibra Parapanda, jina lako halisi labda na ulipotokea mpaka kufikia hapo Singida Big Star.
Jina Ibrahim Abdalla Rashid maarufu Parapanda.
Safari yako ya boli imeanzia wapi?
Safari ya mpira kifupi ni ndefu, lakini sio refu sana, kwa sababu nilianza kucheza, kuna timu moja inaitwa Villarreal. Nilianza juvenile, nikacheza junior, nikacheza central, alafu baadaye nikacheza daraja la pili. Lakini yote hayo nilianza kupitia vikwazo vikwazo sana kwa chini, kwa sababu sikuanza kucheza goalkeeper, nilikuwa naanza kucheza ndani beki tatu.
Ah, okay.
Yeah, nilianza kucheza beki tatu, lakini pia nilikuwa sio mtu wa kupata nafasi kwenye timu hiyo. Kwa hiyo unakuta ilikuwa tunacheza, ikifika pengine msimu mzima ikifika naweza kucheza mechi mbili, yani kitu kama hicho. Nacheza mechi mbili, nacheza mechi mbili, alafu mechi nyingine zote sichezi.
Usicheze.
Alafu nakuta msimu ujao timu inapandishwa junior, alafu nakuta mimi kwenye timu si lolote si chochote. Kwa hiyo timu ikipandishwa junior na mimi nafuata mkumbo, naenda zangu junior. Kutokana na nikisema mimi sipande nitaenda wapi?
Lazima tuende.
Lazima na mimi niende tukuona na zangu junior, tukifika kule tunacheza pengine msimu ule pia na mimi nacheza mechi mbili tatu tu kama hivyo.
Unaokota kama.
Yani just tu, alafu nakuta ndo timu ilikuwa ya mtaani, yani kama hivyo ni watoto wengi wa mtaani, kwa nakuta na mimi nilikuwa ndo mmoja wapo. Hivyo ilikuwa tunawakilisha hivyo hivyo. Bahati nzuri timu ikaja ikaenda Central. Watu wakapanda na mimi nikapanda tena, tukaenda, lakini pia ilikuwa sipati tena nafasi, yani kama ilikuwa just tu ilikuwa kawaida kawaida. Mimi mwisho nikajikataa, nikaona bora nikaushe tu nisende, nikanacheza mtaani kwetu. Kwa mtaani kwangu mimi hapa Ziwatue kuna mabro wanajiita Barcelona. Yani hapo ndo naanzia, yani hapo ndo naanzia ukipa sasa.
Hapo ndo ulipoanzia sasa.
Timu yangu ya Central siku hiyo kipa ambaye alikuwepo akawa anaumwa. Ikabidi timu yangu ikaja ikapata taarifa, bwana Parapanda sasa hivi anacheza kipa mtaani, kamchukueni.
Yule sasa hivi kipa.
Afanya nini? Kaja nikachukua mimi, nikasema hamna noma. Na nikasema ili nije nipewe gloves, yani siwezi kucheza bila gloves.
Bila gloves.
Nikapewa gloves. Nikaenda nikacheza. Nakumbuka siku nilikuwa tunacheza na Chris uwanja wa Kenken. Alafu timu yangu ilikuwa mbovu, yani nikikwambia mbovu, yani sio smart, yani nikakuta mechi ilikuwa 5, mechi ilikuwa 4. Lakini ndio mechi hiyo mimi kwa zote nilikuwa sendi. Siku tunacheza na Chris, yani kina Fei, kina Bari wale, yani timu ilikuwa nzuri, mwalimu Richard.
Kina Kwilani.
Tukaenda KM pale tukacheza. Nikakaa kipa, ndo siku tukafunga goli hilo.
Moja.
Yani watu walishangaa sana. Tunacheza na timu za kawaida, Sebleni tunabua 5, lakini tunacheza na Chris hapo tunafunga moja.
Mnapigwa nyingi lakini mmezima wakali.
Na wakati mtani tunaondoka huko, kachukueni nani huko leo? Kachukueni 9, Sebleni akupigeni 5, yani kama hivyo yani. Chris kama hivyo tukaenda tukafunga moja. Mechi inayofuata tukacheza na Arizona kama hivyo. Lakini mimi nilikuwa sijaenda, nilikuwa na shughuli zangu nikafanya, wakapigwa sijui 5 sijui 6 kama hivyo. Hapo ndo ikaanza ile safari. Kwa hiyo unakuta alafu mimi alafu pale bahati nzuri mimi nikatoka timu ile nikaenda zangu Ivory Coast, timu ya HILIKA.
Safari ya ukipa rasmi ndio ikaanzia hapo.
Aliniona kwa sababu HILIKA alicheza Chris. Kwa hiyo ilikuwa mechi ile alikuja kuangalia ile mechi ya nani.
Ah, okay.
Kwa akaniona pale, akasema mtoto mimi nakutaka, tukakubaliana. Mimi nikaenda pale nikamwambia kitu gani nitapata, kitu gani nitapata, akasema hamna noma, basi twende.
Ukaingia pale kwa HILIKA.
Nikaingia kwa HILIKA, kuingia kwa HILIKA kikipa, lakini kufika kule Mungu akajalia, nikafanya mazoezi kama siku ngapi hivi, yani ndo kwa ajili ya mechi tunajiandaa. Siku ya mechi akaja kipa ambaye ana CV zake, hajaja mazoezi hata siku moja. Alafu kazima.
Yaani kaja siku ya mechi tu pale.
Alafu kazima yeye. Alafu Mao sasa. Mao ile ya zamani, anaona hamna noma.
Freshi.
Fresh, hata maisha yaendelee. Kazima mshikaji, tukafungwa, tukashinda, sasa hao. Kama hivi. Mechi inayofuata, lakini beki tatu wetu hakucheza vizuri mechi ile. Mechi inayofuata tunacheza na Mpira Pesa. Kana Karoa nakumbuka.
Sasa watu wengine walitaka mimi nicheze kipa, kuna watu wanataka nicheze beki tatu.
Wengine wacheze beki tatu sasa.
Kwa sababu ndo kama hivyo na wasashe kuniona beki tatu.
Of course.
Itabidi beki tatu nicheze.
Ovyo.
Nilimkalia Karua siku niliumwa sana. Wiki sijacheza mpira.
Walilala na viatu yani.
Niliumwa sana. Unajua watu mwisho wanakushangilia mwisho wanasema mto. Yaani unajua ushachoka ile.
Unaenda tu.
Mto. Fresh maisha yake anaenda hivyo hivyo. Hivyo hivyo hivyo. Mwisho kailika akasema bwana mimi basi mechi mbili zilishacheza siwezi kwenda tena.
Basi.
Kausha nikaa naishi tu mwenyewe mtaani. Maisha yanaenda, maisha yanaenda. Kwa hiyo siku hiyo Elika akaja akataka msaada wangu pia. Anacheza 12 bora. Yaani akidraw tu anaenda 12 bora anacheza na Migombani. Akaja akafuatwa home usiku. Kufuatwa home usiku nikaenda. Siku ya mechi nakumbuka siku ya Alhamisi mimi nilifuatwa.
Ulienda kama kipa sasa.
Siku ya Alhamisi nilifuatwa, Jumamosi mechi. Kwa hiyo na mimi nilijirejea, watu walifanya mazoezi kwa mimi sijafanya mazoezi.
Ukaenda tu pale siku ya mechi.
Nikaenda kwa mechi nikaenda, Mungu akajalia. Tukacheza tukadraw, akaingia 12 bora, mimi nikasema mimi basi timu shinga 12 bora hii, alafu unajua timu, unajua watoto wengi walikuwa wanapata CV hapo zamani.
Ni basi.
Hapa CV za tofauti na sisi ambao tunacheza kwa kujitegemea, sio watu ambao wakupaishwa. Yaani kuna watu tunajua ile bebwa bebwa ile huyo ndani midomoni mwa watu yani kama sisi wenyewe mpaka tupambane sisi kama sisi yani.
Of course, huyo mkali, huyo mkali. Lakini nyinyi ambao mpo nyuma huko.
Tunajibeba sisi kama sisi, kwa unakuta ni pesa basi tu.